Karibu mtazamaji mpendwa katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Leo katika kipindi hiki tunakuletea kipindi maalum ambacho utakwenda kujionea namna ambavyo wananchi wanamiminika katika eneo la Safari City, kitovu cha mji kilichopo Matevez mkoani Arusha. Mji huu umeandaliwa kwenye eneo la ukubwa wa ekari 559.4 ikiwa umbali wa kilomita 3 kutoka uwanja mdogo wa ndege wa mjini Arusha, kilomita 12 kutoka katikati ya mji wa Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa Kia na kilomita 225 kutoka jiji la Nairobi. Katika mradi huu wa Safari City, barabara ya Afrika Mashariki imepita katika mradi huu. Karibu uweze kujionea wananchi ambao wamefika kuchangamkia ofa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa, ofa ya malipo ya miaka 3, ambapo mwananchi anachukua kiwanja katika eneo hili, lakini malipo yake anakwenda kuyalipa ndani ya miaka 3, lakini awali atakuwa ametanguliza malipo ya asilimia 25. Mtazamaji, unapofika katika eneo la Safari City, utakutana na maafisa wa Shirika la Nyumba la Taifa wakikupa maelezo ya kina kuhusiana na mradi huu, jinsi utakavyokuwa na muonekano halisi wa mradi huu kupitia ramani ambazo maafisa hawa wa Shirika la Nyumba la Taifa wanazo katika eneo la mradi, ili kukuwezesha wewe mwananchi ambaye unafika katika eneo hili kuweza kupata picha halisi ya namna mradi huu utakavyokuwa. Kutaka kufahamu mengi kuhusiana na uwekezaji huu, wananchi hao walipata fursa ya kumsikiliza afisa mauzo akiwapa maelekezo rasmi.
Kwa hiyo hii ni nyumba zetu za mfano, ni nyumba za mfano. Mtu anaponunua kiwanja, yeye aende kukiendeleza kile kiwanja kwa kufuata taratibu ambazo tumeziweka. Tunapokea michoro, ramani tofauti tofauti za watu. Unaweza usijenge nyumba namna hii, lakini umefuata zile taratibu. Unaleta ramani yako, tunaiangalia kama inafuata taratibu za ujenzi wa mji wa Safari City, basi tunaiapprove na tunakusaidia pia kupata building permit. Baada ya hapo tutakujulisha tu kwamba kuna charges za hizo building permit utazilipia. Na sisi tunaweza kupeleka ile document yako ambayo utakuwa umeijaza ofisini kwetu jiji. Kwa hiyo utaona kwamba ni urahisi gani ambao mtu anaweza kuupata kwa kununua viwanja Safari City. Kwa hiyo unaanza kulipia kwa hiyo asilimia 25, unamaliza malipo yako ya asilimia 75 ndani ya miaka 3, tunakukabidhi mkataba wa mauzo, tunakusaidia kupata hati pasipo wewe kuonana na taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya hati, na unaleta mchoro wako, sisi tunauangalia, unafuata taratibu za mipango miji, na baada ya hapo tuna approve na tunakusaidia pia kupata building permit pasipo wewe kutembelea taasisi husika. Zaidi tu tunaambiwa tu charges za kupata building permit ni kiasi fulani. Kwa hiyo unaona ni urahisi gani mtu ambaye anaweza kuupata kwa kuwekeza ndani ya mji wa Safari City. Kwa viwanja kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba za chini za kawaida kama hizi ambazo tumeanza nazo, vinaanzia eneo hili na kuendelea juu. Hili ni eneo, yes, kwenda juu, ni eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya nyumba za chini na tumelipa jina la Mikumi tu. Kwa hiyo kila blocks utakuta tumeweka kibao mbele kwamba ni kiwanja namba fulani mpaka namba fulani. Vinapatikana eneo la Mikumi, ni eneo la kwenda kujenga nyumba za chini.
Hapa ni Mikumi. Mikumi tu.
Ndio. Mikumi tu.
Ndio nyumba za chini hapa.
Ndio.
Hapa ni kiwanja cha kimoja kinapima square mita.
Viwanja vyote hivi vimepimwa pa square meter. Utakuta labda block hili hapa lina viwanja 8 au 6. Kwa mfano ukiangalia hapa nyuma hizi nyumba tulivyoziweka, ukianzia kwenye ile barabara ambayo tumeipita pale mpaka hapa, hilo tunalitem ni block moja. Lakini hili block moja lina nyumba ngapi? Lina nyumba 8. Kwa hiyo utakuta sasa hizo hizo nyumba 8, maana yake kuna viwanja 8 katika hizo blocks.
Na maeneo wanasema wanajenga ghorofa,
Maeneo kwa ajili ya ghorofa pia tumeyatenga.
nyumba za
Liko eneo la Tarangire ambayo tumelipa jina la Tarangire.
nyingine namba 1 kule chini.
Liko eneo fulani, yes. Yes, and tutawafikisha pia mtaona. Tunaposema kila kiwanja kina access miundombinu yote, maji, umeme, barabara. Ukiangalia hizi barabara vyote, viwanja hivi ambavyo unaviona, vyote ambavyo vitakuwa upande huu na upande huu, wata access barabara hii, mageti yao yatakuwa eneo hili.
Na hiyo miundombinu ambayo tunasema inapita, itapita pembeni ya viwanja vyao. Kwa hiyo inakuwa ni easy kuviingiza ndani ya kiwanja chako. Kwa hiyo na tumesema kwamba mji unavyokuwa planned kwamba kila kiwanja kiko barabarani, hatutegemei kwamba yule mtu anaenda kuwekeza pale ana malengo labda ya kugeuza ile nyumba na kufanya biashara tofauti na biashara ya makazi kwa ajili ya nyumba za kupangisha. Hauruhusiwi kwamba uko kwenye kona ukaamua kufungua duka. Ndio maana shirika limetenga pia viwanja vya biashara vipo ndani ya mji wa Safari City.
Ni kweli upuuzi mtupu kabisa, haiwezekani.
Weka duka nyumbani au grocery nyumbani, tafuta ugomvi tu na majirani
Unaleta na balaa.
Of course. Na ndio maana tunaweza kucontrol hiyo neighborhood ili kila mmoja anayekuja kuwekeza ndani ya mji wa Safari City basi afeel ile prestige ya kukaa kwenye mji kama huu.
kama uliopangiliwa wa kisasa.
Yes.
Lakini vitu kama ufugaji labda wa kuku nini anaruhusiwa.
Hii ni satellite city ambayo ina provide zile modern facilities. Ni eneo kwamba tumetenga kwa ajili ya makazi, basi mtu akae, ni maeneo ya makazi.
Sawa.
Ama kufuga kuku
Yes.
Inabidi uwe na estate kama
Hapana.
wala mbwa.
unataka kununua sehemu nyingine.
Mbwa unaweza ukafuga, lakini ni just security, lakini kuwa na security pia kwenye nyumba yako, kuna fence, kuna ukuta umezuia ili asije akadisturb pia wale neighborhood ambao wako ndani ya mji wa Safari City.
Kwa ajili ya security.
Na tutegemei kwamba mtu utafuga mbwa, sababu security itakuwa kubwa.
Sawa.
Kama shirika, kama hizi nyumba tulivyozipanga as a neighborhood, hiyo ni security moja tosha. Lakini ndani ya mji wa Safari City kutakuwa na mageti ya kuingia ndani ya mji wa Safari City.
Sawa.
Tuko na ulinzi wa
Yeah.
Haya, kitu kingine
askari kila
Si kuna mji ambao unatoka mji wa kibiashara ambao utakuwa na vitu vyote hivyo.
Katikati.
na milango ya kuingilia, labda unavyosema si kama huku kuna nyumba na huku kutakuwa na nyumba, kutakuwa labda na geti lao moja la kuingilia au inakuwaje?
au geti kubwa tu la nje.
Kutakuwa na community gate ya kuingia ndani ya mji wa Safari City. Kwa hiyo ni moja wa ulinzi ambao pia utakuwa ndani ya mji wa Safari City. Lakini pia tumetenga viwanja vikubwa kwa ajili ya taasisi hizi za kipolisi, pia tumewapa eneo lipo ndani ya mji wa Safari City. Kwa hizo pia ni security ambazo zipo katika mahitaji ya kijamii. Sehemu za fire tumetenga pia maeneo yao makubwa ya kuja kuweka kuposition vitu kama hivyo.
Na sehemu zenye mall zinakuwa sehemu gani hapa?
Sehemu za mall tumetenga pia, kuna city center ambayo ipo, ambayo sehemu ya city center ndani ya mji wa Safari City ndio ita provide sasa hizo shopping malls, itatoa store convenient, kutakuwa na majengo ya utawala, kutakuwa na sehemu za ofisi.
Yes.
Kwa hiyo zipo, ni eneo la juu liko pale. Tutaliona pia, tutalitembelea.
Mkumiona
Hapana, liko mkabala na eneo la Serengeti.
kwa kawaida hapa sasa watu wana pengine tunataka tujue viwanja vipi ambavyo watu kwa sasa hivi kama wanavihitaji wanavipata,
Viwanja vipo, tuna ramani kubwa, tutaziona, tutaselect kiwanja ambacho unakihitaji, uridhike nacho, then ndo uende kukifanyia sasa maamuzi ya kwenda kukilipia. Kwa tutakuonyesha hivyo viwanja.
Na labda mtu akilipa ile asilimia 25, akishalipa anaruhusiwa kuendelea na ujenzi labda?
Hapana, kwa kufuata sheria mama ni lazima uwe na building permit, na huwezi kupata building permit kama huna title ya kiwanja kile. Kwa hiyo ni mpaka umalize malipo ya kiwanja, tukupe mkataba, baada ya mkataba tukupe title, then tuweze sasa kufuatilia zile building permit kutokana na mchoro wako au kama umetumia mchoro wa shirika. Ndio.
Na shirika na michoro mingi tofauti na hii.
Kwa tumeanza na mchoro huu, lakini shirika lipo kwenye mkakati ku provide sasa ramani tofauti tofauti. Kama mtu anahitaji kutumia ramani za shirika anaweza kuzikuta kwenye ofisi yetu ya site kwamba anaweza kutumia ramani hii.
Ya kwa mtaziandaa ramani zingine tofauti na hizi zilizoko hapa sasa.
Yes, tofauti tofauti. Ndio.
na mnaamini ramani zenu zitakuwa interested na mawazo ya watu, kwa maana hizi tumeziona ramani hizi, kuna pengine kuna mtu imempendeza na kuna mwingine ikumpendeza. Sasa hizo mnatengeneza, mnaamini zitaweza kwenda na wakati?
Na tayari tumeshatoa options pia tofauti za mapaa, ambapo hizo ramani ambazo tunazitoa basi zitakuwa ni choice pia za wale watu wengine. Lakini kama tulivyoamua kutoa haki za uendelezaji katika ununuzi wa viwanja, bado tumekupa ile option ya wewe utuletee ramani yako, tuiangalie inafuata zile taratibu za ujenzi, tuiapprove uweze kuendelea na ramani yako. Katika nyumba hii sasa, ukiangalia hichi kiwanja kina ukubwa wa square mita 384. 384 kwa lugha za mtaani kina 17 kwa 20.
20.
Lakini unaona imeingia nyumba yenye ukubwa wa square mita 85 na bado eneo la nje limebaki kubwa kwa ajili ya matumizi ya nje, kwa ajili ya parking, ukijani ambao unazunguka nyumba na yale matumizi ya kinyumbani yote yanaweza kufanyika ndani ya eneo hili. Kama una watoto wadogo pia wanaweza wakacheza katika eneo hili, lakini kama ni wale wakubwa ambao wanahitaji pia kuinteract na watu, tuna viwanja vikubwa vya michezo ambao viko ndani ya mji wa Safari City.
Kwa mfano nyumba hii tayari mmeshaitengeneza na iko ndani ya mauzo na ikishauzwa, kuna vitu vingine mtu anaweza kaongeza nje kama reserve tank nini, vitu kwa anaweza kaweka tofauti na sheria zenu.
Kuku kuongeza kama kuweka hizo tanks za kureserve hizo sim tanks kwa ajili ya maji, hivyo ni vitu ambavyo vinaongezeka, hivyo tunaruhusu. Lakini tunaposema kwamba mji wetu umepangwa na umepangika na umefuata taratibu za mipango miji, tunategemea kwamba mtu anayekuja katika mji wa Safari City basi anaona kweli mji umepangwa na kufuata zile taratibu za mipango miji. Ukiangalia nyumba hii na ile kama zipo kwenye the same line, zimenyokeana. Tukisema kwamba mtu anayenunua kiwanja hapa basi aweze kukijenga kile kiwanja, kwamba ana kiwanja kikubwa akaposition ile nyumba yake pembeni, maana yake mwisho wa siku na jirani yake akaja akaposition pembeni, mwingine akaja akaweka katikati, huo sio mji umepangwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunaweza kucontrol neighborhood, wale majirani ambao wanazunguka nao wafeel kwamba wako katika mji ambao umepangwa. Tunaposema pia hizo taratibu ambazo tumeziweka zifatwe katika ujenzi. Ukiangalia hii fence ambayo inazunguka nyumba ipo kwenye mita kadhaa, lakini mita hizo mtu anaweza kuongeza grill kama na kuongeza security, lakini unapokaa hapo unaona upepo unapita, au block upepo ambao unazunguka ndani ya mji wa Safari City, na huwezi pia kublock view kwa ule mtu ambao atakuwa kama jirani yako. Kwa hizo ni taratibu ambazo pia tunazimaintain ndani ya mji wa Safari City.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kuwekeza katika eneo hili la Safari City hapa jijini Arusha, eneo ambalo katika jiji la Arusha linapatikana eneo la Matevez. Kama ambavyo najionea katika picha hii namna ambavyo itakuwa eneo la Safari City, kutakuwa kuna hospitali, kutakuwa vile vile kuna mahali ambapo wananchi wataweza kwenda kufanya shopping zao, kuna sehemu mbalimbali jinsi ambavyo inaonyesha itakavyokuwa eneo la Safari City. Lakini sasa tumsikilize mwanamama ambaye naye amekuja kuwekeza katika eneo hili.
Mimi naitwa Rose Ndeku. Nilikuwa naishi Arusha lakini sasa hivi naishi Dar es Salaam. Sasa nimekuja kuangalia huu mji, kiwanja ambacho nitakachonunua, kwa sababu huko mjini kwa kweli ni shida sana. Ukienda kuangalia kiwanja mara unaambiwa kiko, yani kinauzwa, kumbe ni matapeli. Unapewa mpaka hati feki, unauziwa viwanja feki. Kwa hiyo nimeamua huku kidogo kuna ukweli kwamba kwa sababu ni National Housing na mji wenyewe vile ambavyo umeplaniwa vizuri, kwa kweli inavutia sana. Ndicho kilichonivutia sana kuja huku.
Lakini tofauti ambayo hasa unaweza ukaizungumzia baada ya kwenda katika maeneo mengine watu wakikuonyesha na mpaka kufikia hatua ya kupewa hati feki, lakini baada ya kuja Shirika la Nyumba la Taifa, basi wamekupa fursa ambayo wamekuwezesha wewe kufika katika eneo hili na kujionea kiwanja kati ya vile vingi ambavyo viko mahali hapa ili uweze kujipatia. Unazungumziaje mchakato huu, jinsi ambavyo Shirika la Nyumba linafanya katika kuwawezesha wawekezaji kufika katika eneo husika?
Kwa kweli wamefanya vizuri sana. Mimi nachoweza kuambia watu waje tu wanunue huku kwa sababu kuko plant, alafu kutakuwa kuna kila kitu. Yaani ukiishi Matevez huku Safari City, huna hata haja ya kwenda mjini. Kila kitu kinapatikana huku huku. Kwa hiyo ni pazuri, mimi naona watu waje wanunue huku kwa kweli.
Lakini mtazamaji atafurahi ukimwambia ili na yeye aweze kufuatilia haya taarifa hasa kuhusiana na uwekezaji huu, wewe ulizisikia wapi?
Kwenye TV kile kipindi cha Maisha ni Nyumba. Nimekuwa nikiona Kibonde anakizungumzia, ndio nikawa nimevutiwa siku zote nikiwa Dar es Salaam, nikasema nikija Arusha nitakuja kuona nini.
Ni kipindi hiki hiki ambacho tunazungumza hapa cha Maisha ni Nyumba ndicho kilichomwezesha mwanamama huyu kufika hapa ili na yeye aweze kuwa mmoja kati ya wale wawekezaji katika eneo hili la Safari City. Lakini si yeye peke yake, wako wengi akiwemo mwanadada huyu.
Mimi naitwa Mary Stella, ni mwenyeji wa Arusha. Nimefurahia sana kuja huku. Rafiki yangu aliniambia, mi kawaida napenda sana mahali paliko planned kama hivi.
Nimekuwa nikiadmire sana Afrika Kusini kuko planned kama hivi. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu napenda sana niende na mimi nikajenge nyumba yangu huko. Alafu kila kitu kiko yani kwenye eneo moja. Sasa nafurahi sana nikipata sehemu ya kuishi na biashara humo humo kwenye mji kama huu. Nimefurahia sana kuja huku. Ushauri wangu kwa wananchi, wangekuja kukaa kwenye maeneo ambayo yaliyopimwa. Kwanza security wise yanakuwa yani yako salama. Alafu ujirani, barabara zilivyotengenezwa, yani mashule huko huko, biashara huko huko, kila kitu unapata huko. Kwa hiyo yani tuhame huko ambapo kumechanganyika changanyika, yani huku juu chini, lakini huku kila kitu kiko sawa. Yani unakuwa uko kwenye nchi yako na unaifurahia nchi yako kwa sababu ya ile mandhari yalivyokaa kaa yani. Ni ndio maana nimekuja huko.
Karibu sana na umefika. Tuhame huko tuliko ambako tumebanana sana na sehemu nyingine ambazo tunakaa miji haijapangiliwa vizuri. Tuelekee Safari City katika mradi huu ili nawe unayetutazama uweze kuwekeza hapa, kujipatia kiwanja chako, nawe uwe mmoja kati ya wawekezaji wa eneo la Safari City. Unaizungumziaje hii ofa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa la wewe mwekezaji kuweza kulipia kidogo kidogo?
Hiyo ni nzuri kwa sababu kama kwa upande wangu mimi inanisaidia sana, kwa sababu hata kama sina hiyo keshi kwa sasa, najua naweza nikamiliki eneo katika Safari City. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka hata kama hana hela, ufikiria kulipa asilimia 25 ni hela ndogo, mimi naona hamna mtu anaweza kukosa. Kwa hiyo inasaidia, unalipa kidogo kidogo kwa miaka 3 wanavyosema, sio mbaya. Hakuna mtu anaweza kushindwa kwa kweli. Ni mtu tu aamue.
Tunaendelea kupokea wateja mbalimbali ambao wamejitokeza kutoka jiji hili la Arusha kuja kutumia fursa hii ambayo imewekwa na Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kujipatia viwanja kwa ajili ya makazi, lakini vile vile viwanja kwa ajili ya biashara. Pembeni yangu ninao baadhi ya wale ambao wamekuja kujionea wenyewe, wamefika katika eneo hili ambalo tupo la Matevez katika jiji la Arusha, maarufu hapa kama Safari City, mradi unaoendelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Hebu tuwasikilize, kipi hasa ambacho kimewavutia mpaka kufika hapa? Taarifa hizi walizipata kupitia wapi hadi leo hii tuko nao hapa?
Kilichotufanya tupende kuja kuangalia eneo la Arusha na Safari City kimsingi ni kwanza, viwanja vimepimwa, eneo ni zuri, hakuna utapeli kwa sababu maeneo haya ni ya shirika. Na kingine, mji utakuwa umepangika na ni maeneo ya kisasa sana. Nadhani hichi kimetuhamasisha, na pia tumejua habari hizi kupitia vyombo vya habari kama TV na matangazo, vipeperushi na kwenda kwenye ofisi zao, na tumeongea nao na tumeridhia. Nafikiri hili limenihamasisha mimi, sijui kwa wengine.
Lakini katika maelezo yako umesema kwamba umeona kwamba fursa hii uweze kuipata wewe kwa sababu uko nyuma ama uko awali uliweza kutangaziwa biashara kama hii, lakini hatimaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, ama sivyo?
Ni sahihi kabisa.
Ilikuwaje kwani?
Miaka kidogo imepita, tuliwahi kuhamasishwa watu karibu mji mzima, tulienda tukalipia 10,000 10,000 sehemu husika na ni kwenye vyombo hivi hivi vya kawaida, lakini havikuwa na utaratibu kama huu wa kwenda kuona eneo wala kujua ofisi zao, zaidi ya kwenda kwenye ofisi zile tukalipa hela. Matokeo yake ubabaishaji ulipopita, tukakuta viwanja vyote vimetoweka na hakuna aliyewahi kuhoji. Lakini hili kwa sasa tumeliona la uhakika zaidi.
Huyu ni Fadhili, ni mmoja kati ya wale ambao wamefika katika eneo la tukio kujionea kabisa fursa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na pembeni yangu ninaye kaka mwingine ambaye anakwenda kuzungumza naye. Baada ya kusikia fursa hizi kupitia vyombo vya habari, nini ambacho ulifanya baada ya hapo?
Jina langu naitwa Benson Odira, ni mkazi wa Arusha na Sombetini. Nilienda kwenye ofisi za shirika Safari City. Tukachukuliwa pale na wahusika, tukaenda kuonyesha maeneo ambayo kuna huo mradi umetengwa.
Unazungumziaje utaratibu ambao unatumiwa na Shirika la Nyumba la Taifa pindi unapofika katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa? Tunazungumzia kwa jiji hili la Arusha na kukuleta moja kwa moja katika eneo ambalo ndiko kuna viwanja.
Hii fursa nimeona ni nzuri kwa sababu maeneo ni mazuri na viwanja vile vimepimwa, na ukinunua pale kiwanja utapewa mpaka hati. Miundombinu ipo, maji, umeme unapata.
Kipo ambacho kimekuvutia
Na permit unapewa, build permit unapewa, sio kujenga nyumba holela holela.
baada ya kujionea eneo hili la Safari City? Kipi hasa ambacho kimekuvutia mpaka ukaona lazima uwe mmoja kati ya wale ambao baadaye watakuja kumiliki nyumba katika eneo hili?
Nimevutiwa na mazingira na nyumba zenyewe ziko katika viwanja vyenyewe vyako katika hali nzuri, na kuna mazingira yake kwa hasa ni mazingira mazuri sana.
Watazamaji wanaokutazama wakati huu kupitia kipindi hiki wanataka kusikia kutoka kwako furaha yako, ama nini ambacho unaishauri, ama nini ambacho unasema kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa baada ya kuweka fursa kama hii.
Nimefurahi kwa sababu shirika la nyumba halina ubabaishaji kama huko nyuma tukotoka. Tushakujaga kama Mburuka pale tukatoa 20,000 zetu, tukajaza fomu, viwanja vile hatukupewa. Hiyo ile ikapotea hapo. Tukaenda sehemu zingine tukatoa 10,000 kama kule Sekei hatukupewa hivyo viwanja. Kwa hiyo nimeona fursa ni nzuri, kwa hiyo hamna ubabaishaji tena.
Safari City ni mji uliopangwa ndani ya eneo la ekari 559 unaounganishwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki. Upo takriban kilomita 3 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha, kilomita 12 kutoka jiji la Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Safari City Arusha sasa umetimiza mwaka mmoja wenye mafanikio. Karibu uwekeze sasa kwa kununua viwanja kwa ajili ya nyumba za gharama nafuu, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa 3 na 4, viwanja kwa ajili ya makazi ya nyumba za mijini, viwanja kwa ajili ya makazi ya ghorofa moja, viwanja kwa ajili ya makazi ya gharama za juu, viwanja kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo na viwanja vya biashara na maeneo ya wazi yenye bustani na viwanja vya michezo. Na sasa ni wakati wa ofa maalum. Uwaki ujipatie kiwanja chako kwa kulipia kidogo kidogo ndani ya miaka 3. Ofa hii ipo mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 2017. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0687444333 au tembelea tovuti yetu www.thesafaricity au fika ofisi za NHC.
Kumbuka kipindi ni maalum kinacholetwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Na leo ndugu mtazamaji, kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka katika eneo la Matevez jijini Arusha katika mradi wa Safari City ambako Shirika la Nyumba la Taifa limetoa ofa ya malipo ya miaka 3 kwako wewe mwananchi kuweza kuwekeza katika eneo hili katika viwanja vya makazi, lakini pia mahoteli, mahospitali na viwanja vya biashara.
Kwa majina naitwa Alex Kiondo na ni mkazi wa Arusha mjini. Nimefika eneo lenyewe na nimepaona. Ukifika ofisini kwao wanakuonyesha plani nzima ya eneo zima jinsi lilipo na wanakuleta kabisa. Kwa planning ya eneo zima jinsi lilivyo, inaonekana utakuwa ni mji wa kisasa sana. Kuna kila kitu, kuna kila huduma, kuna upatikanaji wa maji, upatikanaji wa umeme na kuna huduma za hoteli, sehemu za kupumzika, kila kitu kipo. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza ukasema ni mbali na nini, ila naamini baada ya muda, kwa sababu pia wana plani ya kutengeneza barabara, baada ya muda patakuwa ni eneo panapofikika, patakuwa ni eneo la kuishi, patakuwa ni eneo pazuri, ni mji uliojengeka, ni mji wa kisasa. Wito wangu ningependa kuutuma kwa Watanzania wote, maeneo kama haya ni mazuri sana kwa uwekezaji, kwa sababu pia hasa kwa mpango huu wa Shirika la Nyumba wana mpango rahisi zaidi wa ulipaji, kwa sababu sio kwamba labda nilikosa eneo lingine kwa ajili ya kununua, lakini nilikatishwa tamaa na bei. Lakini kuna mpango mzuri sana wa uwekezaji ambapo wao wanakuhudumia kulingana na uwezo wako wewe na utapanga jinsi ya ulipaji wao. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri Watanzania wote waje waangalie, wajaribu, wasisikilize tu, wasiishie kuona kwenye mitandao, wasiishie tu kusikiliza story, waje wenyewe wajaribu, waje Safari City. Mimi kama kijana, na hili nizungumze na vijana wenzangu pia, ni kwamba tunapata pesa na tuna matumizi mengine mengi tu, lakini ukifanya uwekezaji kama huu ni uwekezaji wa kudumu, si uwekezaji wa leo na kesho. Kuna leo na kesho, hali ya maisha inabadilika, lakini ukiwa na uwekezaji kama huu unakuwa na sehemu ambayo una uhakika napo, kwa sababu tena eneo kama hili unapewa na hati yako, kwa hiyo unakuwa na uhakika kabisa na eneo lako. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha vijana wote huko pia wakaribie kwenye uwekezaji kama huu.
Mimi naitwa Ismail Nasari, ni mkazi wa Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuona mradi wa nyumba wa Safari City. Actually nilipata information kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini zaidi nilisikia Clouds FM wamekuwa wakifanya kwenye kipindi chao cha Power Breakfast.
Nimekuwa nikisikia juu ya mradi wa Safari City, na kwa sababu ya the way wanavyozungumzia nikasema nifike kwa ajili ya kuona nyumba hii, amini eneo hili likoje na viwanja vikoje. Na actually baada ya kufika binafsi nimevutiwa kwa sababu ya location ya mradi, pia muonekano wa maeneo ambayo yako yanazunguka, especially view ya Mlima Meru. Na pia ninafikiri ni eneo zuri, kuna hali ya hewa nzuri, kuna distance ambayo sio mbali na mji, kwa hiyo unaweza ukaishi na bado ukafanya shughuli zako mjini pasipokuwa na tatizo lolote lile. Lakini binafsi ninavutiwa kwa sababu ya mpangilio. Inavyoonekana mradi ukimalizika ni sehemu ambayo kutakuwa na mpangilio mzuri wa miundombinu ya msingi kama barabara, umeme, maji, pia na hospitali kulingana na ninachokiona kwenye website ya shirika. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba yeyote mwenye nia ya kumiliki kiwanja katika eneo hili ana uwezo wa kumiliki kwa sababu ya utaratibu mzuri wa kulipa wa 25% na kumaliza baada ya muda wa miaka 3. Kwa hiyo nawashauri tu wale ambao wanavutiwa na maeneo mazuri kama haya kufika na kuweza kununua viwanja.
Mimi naitwa Bwana Michael Shija, ni mkazi wa Arusha mjini. Nimekuja kutembea katika mradi wa National Housing Safari City. Actually nimekuwa interested kutokana na the way walivyojitangaza kwenye mtandao, na mimi nimewapata kwenye mtandao kwenye Twitter, kwa na peruzi peruzi nikakuta wanafanya matangazo. Nikasema ni sehemu nzuri kwa sababu actually mimi napenda mahali ambapo iko well planned, mahali ambapo hata kama namuelekeza mtu na kama mahali fulani ni rahisi kunifikia, na vile vile miundombinu ni kitu ambacho nakiangalia sana. Yeah, kwa hiyo actually the way nilivyokuwa naichukulia kwenye mtandao ni tofauti na kitu nilichokikuta hapa. Nimekuta sehemu ni nzuri, ina hali ya hewa nzuri na imepangiliwa vizuri. Yaani na uhakika mtu yeyote ambaye anapenda sehemu ambayo ina mpangilio kimakazi, ningemshauri aje eneo kama hili, ajionee mwenyewe. Ni sehemu nzuri kwa kweli. Kingine ambacho ningeweza kusema ni kwamba kama kuna mtu anapenda kupata kiwanja katika utaratibu ambao umepangiliwa vizuri, actually National Housing wamelifikiria hilo sana sana kwa watu ambao wana hali ya chini, kutokana na utaratibu wao wa kulipia kwa awamu, na kwa sasa hivi wametupa fursa kwa watu ambao hatuwezi kutoa hiyo hela kwa pamoja. Unaweza kulipia 25% then hiyo nyingine ukamaliza kwa miaka 3 ukilipa kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye kweli yuko serious, kweli na uhakika hawezi kushindwa kupata kiwanja. Na washauri wote ambao wamekuja, mimi nimefurahi kwa kweli. Mtu yote ambaye amekuja hapa na uhakika atakuwa amefurahi kama mimi. Na washauri wote waje watembelee katika viwanja, wasisikie tu, waje waone mandhari ni nzuri, tuna view nzuri ya Mlima Meru. Ya, tuna majirani wazuri wanaonekana. Kwa ya, mimi nachukua.
Na mtazamaji mpendwa, kipindi cha Maisha ni Nyumba, na kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikuwa ni maalum kabisa, ambapo tulikuwa tukielezea mradi wa Safari City, kitovu cha mji mdogo kilichopo Matevez mkoani Arusha. Hujachelewa, nawe unakaribishwa katika mradi huu ili kuweza kuchangamkia ofa hii ya miaka 3 iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini kumbuka, unapaswa kwanza kulipa asilimia 25, alafu baadaye utaendelea kulipa kidogo kidogo. Mtazamaji, ujenzi wa barabara ya Afrika Mashariki unapita katika mradi huu, hivyo changamkia fursa hii iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa niaba ya wale wote tuliokuletea makala hii maalum, la ziada hatuna. Tukutane juma lijalo. Mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: